Fulani wakati mwingine nilikuwa najisikia haipo.
Kumbukumbu zako za kupata ugonjwa ulikuwa ni lini?
Yaani mara yangu ya kwenda kupima mara ya kwanza
Ukagundulika kwa wana mimi ni
ilikuwa 2016.
2016. Humu katikati ulikuwa unatumia dawa gani?
Mwanzoni walinipa zilikuwa zinaitwa TLD. Baadaye zile nikakaa naenda nazo, baadaye wakaja wakanibadilishia wakanipa TLC. TLC ndio kile sasa ukitumia unachoka mwili, yaani unakuwa mchovu, miguu inakufa ganzi. Nikawa nikirudi kule nawaambia, wananiambia ni hali tu kutokana na dawa. Nikawaambia kwa nini msinipe zile zile za mwanzo, sema zile sasa hivi wamebadilisha. Wakaja tena wakanipa zingine hizo hizo TLC zina rangi ya brown, zinanichefua. Nikamwambia hizi dawa mimi siziwezi. Wakaja wakarudisha zile zingine nyeupe sasa hizo TLC. Lakini bado zile zenyewe zinaniumiza miguu, yaani miguu inakufa ganzi. Unaweza kuwa unakaa hivi unahisi kabisa ganzi, yani miguu inakufa ganzi mpaka naomba mtu labda anigonge gonge kwenye unyayo ndio najisikia vizuri.
Ndio unajisikia vizuri. Msaada gani hasa wao walikupa kutokana na changamoto ambazo wewe umezipitia?
Hamna msaada wowote. Zaidi ya hizo dawa tu na hiyo tarehe ya kwenda kliniki upewe dawa basi.
Twende taratibu. Kwa mfano, umepewa dawa fulani, si ndio? Imeleta majibu ambayo sio yale uliyotarajia. Unaporudi kwa muhusika, si ndio? Kwa aliyekupa dawa, swali langu la msingi, anatatuaje zile changamoto ambazo zimetokana na dawa aliyokupa?
Yaani kwa kweli hospitalini huwezi kutatua, hata ukimwambia una shida gani, yeye anakuambia wewe endelea tu kutumia dawa, ndio dawa za maisha yako.
Dawa ndo maisha yako, kwa hiyo changamoto ndo maisha yako.
Yaani hizo ni changamoto ambazo utazipata, ndio hivyo ilivyo.
Miaka ambayo wewe unaamini umetumia dawa ni miaka mingapi? Unajua hii mimi nimetumia dawa.
Nilianza toka 2016 baada tu ya kugundulika, kwa sababu nilipogundulika baada ya kuwa mimi mjamzito, kwa hiyo nikawa natumia dawa kutoka 2016 mpaka ile mara mwisho nakuja hapa, miaka 8 inakuwa.
Uhakika ni miaka 8 ambayo wewe unajua umetumia dawa. Swali langu la mwisho kwako, tokea unywe 4A9 hadi leo ni siku ya ngapi na kitu gani imefanya katika mwili wako ambao unaweza ukanipa tofauti ya siku uliotumia hizi na siku miaka hiyo ambayo umetumia hizo na tofauti ikoje?
Yaani ndio kama nilivyokuambia, zile changamoto ambazo nilikuwa napata kama hiyo miguu kufa ganzi, yaani kuwa najisikia ovyo, mwili kuchoka, hivyo vitu vyote vimeondoka.
Tofauti ya siku ambazo umetumia dawa ni siku ngapi ambayo dawa?
Yaani kwa huku ni mwezi, ila kule ni miaka 8.
Miaka 8. Tofauti ya miaka 8 na mwezi mmoja unaweza ukanieleza nini?
Au sura yako inaona nini? Au mtazamo wako nini? Au bora wapi?
Yaani ni bora hata kwa siku, yani useme labda umepewa dawa umetumia siku mbili umepona. Kulikuwa kutumia dawa miaka mingi uponi, unajichosha tu. Alafu hamna matumaini yoyote, hakuna yani ile kwa sababu unaambiwa unatumia dawa labda utapona, ila unaambiwa huponi, hizo ni za kukupa tu kuishi. Na unaambiwa ukiziacha utakufa.
Au hutaki kufa?
Kufa kupo, kufa kupo, lakini sasa unaanza
Kila la heri. Njoo leo juma ngapi leo? Leo Jumamosi. Unaweza ukanitafuta Jumatatu?
Jumatatu kesho kutwa. Nije.
Unaweza ukatafuta Jumatatu. Kuja ni bora zaidi kuliko simu.
Nije.
Kama inawezekana.
Sawa.
Haya, piga picha.